Kwa majina naitwa Elizabeth Makenyila Ayo, ni mkurugenzi wa kampuni ya utalii inaitwa Mrembo Safaris. Kama mmoja wa wadau wa utalii, Royal Tour impact yake ikoje? Mimi binafsi kama mdau wa utalii ambaye ni mmiliki wa kampuni, naweza kusema kwamba italeta matokeo chanya. Italeta matokeo chanya kwa sababu mbegu ukiipanda leo unamwagilia maji alafu unategemea kuvuna baada ya muda fulani. Kwa hiyo yeye mama kwa sasa amepanda mbegu, kwa hiyo impact itaonekana baada ya watu sasa wenye makampuni kuendelea kufanya marketing sehemu mbalimbali, especially kwenye eneo la Marekani lote na state zake. Ukienda kuendelea kutangaza vizuri, kwa sababu tayari wamesikia, wamejua na waliweza kuona katika ile miji ambayo walifanya launch, ina maana ni rahisi sasa kupata hao wageni kwa sababu watakuwa wameweza kusikia kutoka kwa kiongozi mkubwa wa nchi yetu ya Tanzania na kuhakikishiwa vitu tulivyo navyo. Kwa hiyo ni juhudi zetu sisi wenye makampuni sasa kwenda kupeleka mbinu mbalimbali za kuuza nchi yetu, kufanya marketing, baadaye kupata mauzo, kwa sababu unaanza na marketing alafu unafanya sales. Kwa hiyo mama yeye ameenda kutupa strategy ya kwanza kabisa ya kutuintroduce, ambao tunajua mwanzo tulikuwa tuko introduced na makampuni mbalimbali na watu mbalimbali wanaenda kuintroduce nchi, lakini kwa sasa kitendo cha mama kufanya hivi ina maana alikava eneo kubwa zaidi ambalo wengi walikuwa hawajaweza kulifikia. Hivyo impact itakuwa kubwa sana, sio tu kwa watu wa utalii, kwenye mahoteli, wakina mama wa sokoni, watu wa magari, wauza mafuta na kila mtu. Hivyo mimi na uhakika 2 years to come mafanikio yatakuwa makubwa sana na tutaweza kufikisha idadi ya watalii tunayoitegemea.